Naitwa Aunty J, nafanya kipindi kinaitwa Teens Connect katika kituo cha redio kinachojulikana kama Lulu FM. Sasa basi, nina mambo mazuri. Alhamisi ya tarehe 16 Juni mwaka huu wa 2022 ni siku spesheli. Kwa nini ni siku spesheli? Ni siku ya kumsherehekea mtoto wa Kiafrika duniani. Na mwaka huu tutakuwa tunashiriki katika shughuli moja muhimu sana. Na mimi Aunty J nitakuwa naungana na wanafunzi kutoka shule tofauti kote nchini kuvunja rekodi ya dunia ya usomaji wa hadithi. Usomaji wa hadithi. Na kila mtoto nchini Kenya atakuwa anasoma kutoka kipande cha hadithi kimoja kwa wakati mmoja katika shule zao itimiapo saa 2:30 asubuhi. Na kitabu tutakachokisoma mwaka huu ambacho kimethibitishwa na KICD ni tamthilia ya Shambulizi la Akina Shida. Kitabu chenyewe ndicho hichi, Shambulizi la Akina Shida. Alafu nyuma kuna kaa hivi, Shambulizi la Akina Shida. Kizuri zaidi ni kwamba tutakuwa tunasoma kwa lugha ya Kiswahili kwa mara ya kwanza. Si ni mambo mazuri haya? Lakini tunataka tusikie kidogo dondoo kutoka kwenye Shambulizi la Akina Shida ambacho imeandikwa na Muthoni Muchemi. Uko tayari? Sikiza hii. Mji huu ulikuwa katikati ya jangwa kubwa. Jamii tatu: jamii ya kaskazini, jamii ya kusini na ya kati. Zilitegemea maji ya kisima kimoja, lakini maji hayo yalikuwa yakipungua kila uchao. Je, kulikuwa na watu wanaiba maji hayo? Hebu tujue. Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka kutoka sayari ya mbali ndio waliokuwa wakiiba maji kisimani. Viumbe hao waliitwa Shida, lakini watu hawakuyaamini maneno ya watoto hao. Mkuu wa polisi akaitisha mkutano pale kisimani. Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti, watu wa kati ndio wezi wa maji. Mwanakati mmoja akasema, mwizi ni wewe, ndio maana unasingizia jamii yetu. Wanakaskazini wakawanyoshea vidole wanakati wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakusini nao pia wakawanyoshea vidole wanakaskazini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakati wakawanyoshea vidole wanakusini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Chifu aliwaomba watu wanyamaze. Nyamazeni. Tumekusanyika hapa ili tujue ni nani anayeyaiba maji yetu. Pato akasema, mimi niliwaona wezi hao. Ni viumbe wenye umbo lisilopendeza na wana majipu mwilini. Mimi niliwasikia. Tosha akapaza sauti. Walizungumza kwa sauti za kukera, kwa sauti ya mashine. Walisema, binadamu huyu anatusikia. Tumejaribu kunyonya maji yake, lakini ana kinga fulani. Watoto hawa watatu wakiungana watatuangamiza. Mimi nilisikia mawazo yao, Shana akasema. Viumbe hawa wana nia ya kunyonya maji yote mjini. Mwanakati mmoja akasema, mwanakusini huyu mkipofu, anajua nini? Shana akasema, ulemavu sio ukosefu wa uwezo. Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja ngumi kurushiana vikali sana.
Mkuu wa polisi akapuliza kipenga, puu! Nao maafisa wa polisi wakanyosha bunduki. Pato akasema, tukiungana nguvu zetu zitawaangamiza akina Shida. Marafiki hao watatu wakashikana mikono. Pato akapaza sauti, jamii zilizoungana zitawaangamiza. Shana akasema, marafiki walioungana watawaangamiza. Tosha akaongeza, nguvu za umoja zitawaangamiza. Hadithi hii ya nguvu na ya msisimuko sana. Na wajua nini? Unaweza kujiandikisha na kuwa mwakilishi wa kusoma na uwe miongoni mwa kundi hili kubwa la wapenzi wa kusoma hadithi na kueneza kampeni hii kote nchini, hususan tunapojaribu kuvunja rekodi ya ulimwengu ya kusoma kwa sauti. Na mimi Aunty J nitaungana na watoto katika shule moja hapa mjini Malindi. Kumbuka ni Alhamisi ya tarehe 16 Juni mwaka huu wa 2022 saa 2:30 asubuhi hadi saa 3 asubuhi. Ndiyo siku ya kuweka historia. Ala, ushasikia? Siku hiyo ndiyo siku ya kuweka historia. Hivyo basi, kama wataka kuwa mwakilishi wa kusoma, ni rahisi kujiunga na kuwa mmoja wa wasomaji. Tuma barua pepe kwa readaloud@storymojaafrica.co.ke. readaloud@storymojaafrica.co.ke na utajuzwa jinsi ya kujisajili. Alafu isitoshe, unaweza kuchagua ile shule iliyo karibu nayo na usome nao siku hiyo. Lakini kama wewe ni mwalimu, hakikisha umesajili shule yako kwa harakati hii ya kihistoria. Tuma barua pepe kwa readaloud@storymojaafrica.co.ke. Kujisajili ni bure bilashi. Kumbuka, kusoma ni bora. Aunty J kutoka Lulu FM, mkoa wa Pwani. Asante sana.